Prime. Kwa hivyo tegea hapa ndani ya KTN News. Tukisonga mbele, mtazamaji, ni kuwa katika mahakama ya Murang'a, Stephen Kamau na Mildred Imali wamefikishwa kizimbani mbele ya hakimu Sheila Nyaga kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wao wa umri wa miaka 2. Mtazamaji, kwa mengi zaidi twende sasa kwake Stanley Mbichu ambaye yuko Ange kutoka kaunti ya Murang'a na atufahamishe mengi zaidi. Stanley Mbichu, hebu tuarifu tu nini ambacho kiliweza kutukia, hawa wawili walifanya nini ndiposa sasa wakafikishwa mahakamani?
Naam, shukran sana Nicholas Wambua kutoka hapa kaunti ya Murang'a. Ni taarifa ambazo zimewaghadhabisha wengi wa wakazi wa Murang'a. Kesi hii ikiwa ni kesi ya pili ambapo kesi nyingine kando na kesi zingine nyingi ambazo zimeweza kuripotiwa hapa kaunti ya Murang'a, kesi ya mauaji ya mtoto ambaye anajulikana kama kunradhi, mamake mzazi Mildred Mali pamoja na mwanaume mmoja ambaye ni mshukiwa pia ambaye anajulikana kama Stephen Kamau alifikishwa katika mahakama mbele ya hakimu Sheila Nyaga ili pengine tu juhudi za askari kuomba muda zaidi kuweza kufanya uchunguzi kutokana na kesi hiyo. Mtoto wa miaka 2.5 alipatikana kwenye kingo za mto Mathioya hapa Murang'a. Mto wa Mathioya ni mto ambao unatoa maji kutoka milima ya Aberdare na kuelekea hadi katika maeneo ya chini kabisa, na mtoto huyo alipatikana mwendo wa saa za jioni hapo jana na askari polisi. Kesi hiyo ambayo inahusisha mtoto huyo kupotea iliripotiwa mnamo tarehe 28 na mamake mzazi ambaye aliripoti kwamba mtoto wake alikuwa hapatikani kwa wakati huo, lakini ni kama kwamba mtoto huyo alikuwa amepotea kitambo tu, siku chache kabla ya tarehe 28, na baada ya maafisa wa polisi kufanya uchunguzi wakapata mwili wa mtoto huyo katika kingo za Mathioya. Nicholas Wambua na mtazamaji, Murang'a imekuwa katika hali ya mpito mpito katika shughuli hizi ama kesi za watu kujitia kitanzi na pengine pia wengine kesi za mauaji. Ni visa ambavyo vimewakereketa nyongo wadau husika ikiwemo viongozi na washikadau wengine. Na hivi sasa ninapozungumza nawe Nicholas Wambua ni kwamba County Commissioner Mohamed Bare ameapa kwamba atahakikisha amelizamia swala hili na ametoa nambari ambazo umma wanaweza wakapiga ama kutoa habari kwenye polisi na kuripoti visa ambavyo huenda vikasababisha maafa ama visa ambavyo huenda vikachangia pakubwa kuchangia pakubwa katika visa ambavyo tumekuwa tukiona hapa kaunti ya Murang'a. Lakini ili kupata tu taswira na tathmini ya jinsi na kwa nini visa hivi vinaendelea kuonekana hapa kaunti ya Murang'a, naomba kujiunga na mmoja wa wakazi wa Murang'a ili anipatie tu maoni yake kuhusiana na visa hivi. Karibu sana KTN News kwa njia moja kwa moja. Hebu anza kwa jina lako na unieleze unafikiria ni kipi ambacho kinachangia zaidi kwa visa vya mauaji hapa kaunti ya Murang'a kama ilivyodhihirika hapo jana.
Kuhusu watoto kujitoa uhai, labda saa zingine uanga inatoka labda ni vita za kinyumbani, mtoto anaonekana anachukiwa na wazazi wake, au vitu zingine za kinyumbani hivi au za kifamilia. So mtoto anaona heri aende ajiue. Sometimes unakuta watoto wanaenda kwenda kuogelea na huku Mathioya. Mtu akienda sometimes akienda kuingia kwa mto, sometimes unakuta inampeleka au inambeba.
Kwa maoni yako unafikiria suluhu ni nini?
So labda sisi wazazi tubebe mzigo wetu wa kukaa na watoto wetu, tunawaongeleshea. Kama ni wazee wawe wanakaa na watoto wao na kuwaonyesha njia nzuri ya kwenda kanisa.
Unafikiria kwamba jamii sasa imepoteza maadili yake na pengine huenda ikawa pia ni sababu nyingine ya kuchangia visa vya mauaji na watu kujitia kitanzi?
Hii mambo mingi imekuja hii dunia, nikaa watu wengi saa waliwacha hii mambo ya kwenda kanisa, na kanisa ni njia nzuri, inatufunza mambo mazuri. Kama ni watoto wanaenda huko wanakuwa na mambo, mtu anakuwa mkubwa akijua Mungu na anaogopa mambo zingine kama hiyo ya kujua. Unaona ni dhambi hata ukienda, hiyo ni mambo hata Bible inakataa kujitoa kitanzi.
Shukran sana kwa muda wako tu. Mmoja tu wa wakazi wa Murang'a akitoa maoni yake kuhusiana na kile pengine anafikiria huenda kikawa ni sababu ya kuchangia visa vya mauaji na pia wengine kujitia kitanzi. Nicholas Wambua, kwa muda wa mwezi mmoja niseme Nimeshuhudia visa zaidi ya 5 vya watu kujitia kitanzi na wengine kuuawa. Ikumbukwe kwamba yule askari polisi wa jela kaunti ya Murang'a aliuliwa wakati mchache, muda mfupi tu uliopita ama siku chache tu zilizopita. Kumbuka pia kulikuwa na kesi ya mtoto wa miaka 5 ambaye pia aliuawa na baba yake ambaye si baba mzazi. Na pia sasa kumbuka pia wiki chache tu kabla ya leo mama mmoja ambaye alikuwa kama mfanyikazi katika shule ya Mumbi pia alipatikana kama amejitia kitanzi katika shule hiyo. Na kesi hii inakuja tena kesi nyingine ambayo inaongezeka kati ya hizo kesi zote ambazo zimeweza kuripotiwa kaunti ya Murang'a. Ni kisa ambacho huenda kikawa kereketa nyongo wakazi wengi wa Murang'a. Na kwa mtazamaji wetu wa KTN News nitakuwa nikibambanya taarifa hizi ili kukufahamisha zaidi yale yote ambayo County Commissioner wa Murang'a ameapa kufanya ili kuhakikisha suala hili linatiliwa mkazo na kwamba visa kama hivi havitaweza kuripotiwa tena. Na kuregesha kwenye studio mtazamaji Nicholas.
Asante sana Stanley Mbichu kutoka kaunti ya Murang'a. Bila shaka taarifa za kuhuzunisha pale, tutakuwa tunaungana nawe baadaye tupate mengi zaidi.